Allah anasema oweni kutokana na kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake. Mwanamume hawezi oa mwanamke ila kuna kilichomvutia kwa mwanamke huyo, ikawa ndiyo sababu ya kumpenda. Mwingine anakuambia mimi nimempenda binti huyu kwa sababu akicheka mashavu yake hubonyea. Mwingine anakuambia mimi nimempenda binti huyu kwa sababu unapomtazama macho yake kama anasinzia vile, lakini yuko macho. Na sifa nyingi zinazowavutia wanaume kuwaoa wanawake. Allah muumbaji wetu alitambua kwamba sisi wanamume huwa kuna vitu vinavyotuvutia kutoka kwa wanawake, na ndiyo sababu inayopelekea kutaka kuwaoa. Akatupa ruksa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oweni kutokana na kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake, oweni wawili au watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamuwezi kuwafanyia uadilifu, mna hofu uadilifu utakuwa ni mzigo mkubwa kwenu ninyi, basi bakieni na mke mmoja. Ndugu zangu, hebu tuitazame aya hii. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, oweni kutokana na kile kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake wawili. Kwa nini Allah anaanza na mbili na wala haanzi na 0, 1, 2 mpaka 9? Kwa nini Allah anaanza na mbili? Na Allah ndiye aliyeumba hesabu. Labda tutaulizana kwamba Allah si mjuzi wa hesabu? Hapana, Allah ametakasika na kutojua hesabu. Allah ndiye aliyetuumba sisi na akaumba hesabu. Anajua kabisa kwamba mwanadamu hawezi anza hesabu ila huanza na 0, 1, 2 na kuendelea. Lakini kwa nini katika ruhusa anayowapa wanamume anawataka waanze na wawili? Kwa nini alau wasianze na mmoja? Sifuri hakuna kitu, haya mmoja, halafu kapanda juu wawili, watatu, wanne. Ikiwa mtahofia hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu, basi bakieni na mke mmoja. Na mimi siku zote nasema si mke mmoja, kamke kamoja. Manake ukisema mke mmoja utakuwa umetoa nafasi kubwa sana. Dogesha kamke kamoja. Allah ndugu zanguni ameanza na mbili, analeta ulingano wa kijinsia. Ndiye aliyeumba kike na kiume, akajua na kutambua ya kwamba wanawake watakuwa wengi katika ulimwengu huu kuliko wanamume. Na kama unabisha maneno ninayosema ambayo Allah ndiyo msimamo wake, asubuhi ya kesho pita katika mahospitali katika jiji la Mombasa, uliza watoto waliozaliwa, watakaozaliwa usiku wa leo. Kama utaambiwa kwamba hospitali hii walizaliwa watoto 20, na hakika 15 kati ya hao watoto ni wa kike na watano tu ndio wa kiume. Na hili linakiriwa, linakubaliwa na ulimwengu wa makafiri leo hii. Wanapotoa takwimu zao wanasema sasa duniani wanawake wanakaribia mara 10 ya wanamume. Usiende na hesabu ya 10 nyingi sana, inaweza kukupasua kichwa chako. Kubaliana nao kwamba wanawake ni mara 4 ya wanamume duniani, kwa maana ya kuwa katika kila watu 100 itakuwa wanawake ni 80 na wanamume ni 20. Wanamume 20 hawa ndio wanaotoka kuingia katika kundi la wanawake 80, wakaposa na wakafanikiwa kuoa mke mmoja mmoja, wakaishi maisha ya kidharura ya kuishi na mke mmoja, wala wasiongeze wa pili, watatu mpaka wanne. Wanawake 60 watabakia hawana waume. Hawa 60 wasio na waume Ni wanawake wanaokula asubuhi, mchana na jioni, wanashiba, miili yao imenona, mahitajio ya kimaumbile yamekithiri kwa wao. Wataenda wapi na wanamume 20 wale wamebaki na mke mmoja mmoja? Hadaa za kilimwengu zinaingia ndani ya nafsi zao. Tukatoke tutafute wanamume, na hakuna wanamume isipokuwa ni katika wale 20. Tutawapata vipi? Mama zetu, dada zetu wamechezewa na sheitani, wanavaa nguo zinazosifu maumbile yao, wanapita mbele ya wanamume hawa wakitetemesha maumbile yao. Wanamume hawa ambao wana mke mmoja mmoja, huyu mke mmoja mmoja waliye naye, na yeye ana dharura za kimaumbile. Kila mwezi ima siku 3, siku 5, siku 7 na kuendelea. Utake ni lazima ukatize mechi, ukae pembeni, usitake ndivyo hivyo. Wakati maumbile yameingia kwa mwanamama huyu, huyu mwanamume kimaumbile yeye kila baada ya masaa 6 kutokana na vyakula anavyokula huzalisha oili safi. Oili safi hii inalazimisha oili chafu iliyo mwilini itoke. Itatoka katika mazingira yao. Katika mazingira gani? Wakati yale mazingira ya halali tayari umezuiliwa. Fa'tazilu nisa fil mahid. Akishakuwa mtu tayari amezuilika, oili chafu inataka kutoka, na hakika gari inapopitishwa muda wa kumwaga oili chafu, unaitafutia mazingira ya kuua injini yake. Ndivyo ilivyo hata kwangu mimi na wewe. Oili chafu inapohitajika kutoka, njia za halali zisiwepo, ndio unakuta muda mwingine watu hukamata hata kuku, watu hukamata hata mbuzi. Unajiuliza, huyu mtu vipi? Hana akili? Akili anazo, lakini oili chafu ilipokuwa inatafuta njia za kutoka, ikamtoa akili, ikamwambia kuku anakufaa. Yanatokea hayatokei? Sasa akitoka ndani ndio anakutana na wale wanawake 60. Wanamwambia wewe usiwe na wasiwasi, kule hujala lakini kwetu utakula. Ndio leo watu wanasali sala 5, mtu ana mke mmoja lakini bado ana vibanda viwili vitatu pembeni kule. Yanafanyika hayafanyiki haya? Sasa njia ya kujinusuru na kujiweka mbali na haya ni kufanyia kazi aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwaoa wawili, watatu, wanne na kubaki na mke mmoja iwe ni njia ya dharura. Na ndivyo ilivyo kwamba Allah anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia kuwa hamuwezi wafanyia uadilifu wake wawili, watatu au wanne, basi bakieni na kamke kamoja. Na uadilifu unaokusudiwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si uadilifu wa vile utakavyompenda Zainab ndivyo ambavyo unastahiki umpende Khadija, la, ni uadilifu wa kugawa siku. Siku 3 kwa Zainab, siku 3 kwa Khadija. Umepeleka chakula kwa Zainab, peleka chakula kwa Khadija. Ama uadilifu wa kimapenzi huu ni uadilifu ambao mimi na wewe hatuwezi, hata mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamwezi kufanya uadilifu wa kuyagawa mapenzi kwa wanawake, hata kama mtapupia kufanya hivyo, haiwezekani. Sasa leo mtu anakwambia bana, mimi naogopa kufanyia uadilifu wake wawili bwana, watatu, wanne, mimi siwezi bwana, mimi nabakia na mmoja, lakini anautaka uimamu wa msikiti. Waumini anaowaswalisha ni zaidi ya 100, ni zaidi ya 1000. Vipi ushindwe wafanyia uadilifu watu wawili, watatu, wanne, utaweza wafanyia uadilifu watu 1000? Wengine watu wanaotaka useneta leo. Kwetu sisi uongozi unaanzia mwenyekiti wa mtaa, sijui diwani wa kata, Sijui mbunge wa jimbo, ndio inaenda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mpaka kufikia taifa, rais. Maanake kama huna uwezo wa kukaa na wake wawili, watatu, wanne, kwa falsafa ya aya hii, wewe hufai hata kuwa rais wa nchi. Tufanyeni kazi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wake wawili, watatu, wanne ndio asili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka shibisha tamaa za kimaumbile za wanamume, na mke mmoja ni njia ya dharura, wala tusikae na mke mmoja kama taa ya bodaboda. Taa ya bodaboda unaposafiri nayo usiku, ikizimika, ikiungua, usafiri upo? Hakuna, eh? Haya, umeshatoka asubuhi, umeamka, umepiga uji wako wa ulezi, halafu baada ya muda mchache ukapiga supu ya pweza, mchana ukashindilia vilaji vyako vyenye kuzidisha afya, inafika jioni tena saa 10 ukakanyaga msupu ya pweza, usiku umepiga chai na vitu vikorombwenzo chungu nzima, halafu unafika nyumbani unaambiwa leo hapa kuna mtihani, mechi haichezeki. Taa ya bodaboda hiyo. Hiyo ni taa ya bodaboda. Ni hatari ndugu zanguni katika imani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za ukakamavu na ujasiri, tushinde katazo la wake zetu, katazo la mabinti zetu, katazo la mama zetu, kuhakikisha kwamba tunawaoa wawili, watatu mpaka wanne, ili kustiri wanawake wengi ambao hawana waume. Na ninyi wanawake ambao mnaishi katika ndoa ya wewe tu peke yako, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Usipende tu wewe uishi ndani ya ndoa halafu mwanamke mwenzako anaishi maisha ya kiseja, maisha ya kutokuwa na mume, utamu wake unakaukia mwilini. La, mpendelee tena, uwe mwema, bwana mme wangu, bwana rafiki yangu huyu, mnusuru. Wivu ulikuwepo kwa wanawake wa Mtume, wanawake wa kisahaba, lakini baada ya kutambua kwamba suala la wanamume kuongeza wake wawili, watatu, wanne ni jambo la kisheria, wivu ulibakia ndani ya nafsi zao, wakaridhika na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamume wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliongeza wake wawili, watatu, wanne, na wala wake zao hawakusema ha, unaenda wa leo mke wa pili, wakati unaingilia barazani mimi natokea uani. Hawakusema hivi, walibakia ndani ya majumba. Kwa hivyo mama zetu, wake zetu, na ninyi mwe na subira na hili, wala msinune, msichukie, msilete magomvi na kusambaratisha familia. Mtu anatishia bana, kama wewe unaenda ongeza, manake nitakukimbia, nitakuachia watoto. Na mwanamume naye akiona da, itakuwa mtihani. Kina mama, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridhieni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waume zenu waongeze hawa. Maumbile yanahitaji kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mwanamume anayekula asubuhi, mchana, jioni, halafu akaishi na mke mmoja, ndugu zanguni, mazingira ya maisha yake ni magumu sana. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.